Tuambie unamzungumziaje marehemu Lawrence Mafuru?
Mimi nafikiria vingi sana vimeshasemwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama na repeat tu, lakini mimi nitazungumza kama ndugu yangu. Mimi ni ndugu yangu pia. Kwa hiyo ni pengo kubwa kwa nchi yetu, especially kuangalia vijana ambao wameweza kujituma kwa sababu ya taifa lao. Kwa hiyo ni kujaribu kwa kiasi kikubwa kuangalia yale mazuri ambayo ameyafanya na sisi kuyaendeleza, lakini tumepoteza one of the genius katika nchi yetu. Wengi wamesema mengi. Kwa mimi nitasema kitu gani tena kingine kipya zaidi ya kumwombea tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ameondoka mapema sana, na nafikiria taifa letu tulikuwa tunategemea sana kuwa na vijana wengi sana kama yeye ambao wangeweza kuwa mfano wa kuweza kuliendeleza taifa letu. Kwa hiyo nafikiria especially vijana ni kujifunza na kuangalia mengi mema aliyoyafanya, ni kitu gani kingine kifanyike ili kuweza kumwenzi yeye katika mambo aliyoyafanya.
Umetaja kuhusu vijana na anatajwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamecheza karata zote kwenye upande wa sekta binafsi na sekta ya umma. Umekuwa kwenye tasnia ya habari, lakini kwa upande wa sekta binafsi kwa muda mrefu sana. Hii inakupa taswira gani kwa vijana wa sasa, hasa kwa maana ya kuishi maisha ya Lawrence Mafuru?
Wanasema be humble as much as you can. So unaona bana, ameondoka bado ni mdogo sana. Kwa hiyo if you can be humble as much as you can, work hard ikiwezekana iwezekanavyo. Fanya kile linalowezekana kuliendeleza taifa lako, kwa sababu mwisho wa siku ndio maana unaona wengine sisi hatujawahi kuondoka nchi huko hapa hapa, kwa sababu this is our country. Kwa hiyo nafikiria ni kujaribu kwa kiasi kikubwa, alikuwa humble guy, lakini mchapakazi kweli kweli. Nafikiria na kila mtu amesema. Kwa hiyo mimi nikisema nitakuwa narudia yale yale aliyosema, itakuwa boring. Lakini mimi nizungumze tu ni kwamba bwana, taifa limepoteza kichwa, yani katika vichwa ambavyo vimeondoka mapema sana, nafikiria taifa limepoteza kichwa kizuri sana katika taifa letu.
Tunapaswa kufanya nini kuenzi maisha ya Lawrence Mafuru?
Kufanya mema na mazuri na kuhakikisha mtu ambaye kijana mdogo na angalia level aliyofika katika umri wake ule, sio level ya rais kufika katika level hiyo. Ni lazima uwe mchapakazi mpaka rais akutambue, mpaka mawaziri wakutambue. Na nyinyi wenyewe mnaona watu ambao wamesikitika kwenye msiba huu. Ingekuwa ni mtu wa kawaida tu, wangekuja watu wawili watatu, kila mtu akaenda zake kulala. Lakini unaona wazi kabisa taifa lenyewe limetikisika kwamba hicho kichwa kilichopotea tumepoteza. Hiyo ndio kitu ambacho naweza nikasema.
Nikushukuru na pole sana.
Asanteni sana.
Asante sana.